طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر النساء، أيتها الأخوات المؤمنات، وعليكم السلام، حفظكن الله. Enyi wanawake wa Kiislamu, biauni Allah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi alaina, naltaqi wa iyyakum fi jalsatin ukhra wa hiya jalsatu as-sadisa. Wa tawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala na msaada wake kwetu, tunakutana tena sisi na nyinyi kwenye kikao kingine katika mfululizo wa mihadhara yetu, na kwa mujibu wa mtiririko wa mihadhara hii, hii ni majlisi ya sita, almajlisu as-sadis, ni kikao cha sita hiki katika mfululizo wa mihadhara hii, walillahi alhamd. Wa hadhihi almuhadharat kama aslafna dhikr هي على عنوان المخالفات الشرعية التي تقع فيها النساء. Na mihadhara hii kama tulivyotangulia kusema mara kadhaa huko nyuma inaendeshwa chini ya mada baadhi ya mikhalafa ya kisheria ambayo inafanywa sana na wanawake, na mpaka katika darasa ya mwisho tulioifanya yaumul ahad, siku ya Jumapili, tulikomea mukhalafa wa 22, na leo insha Allah taala tutaendelea kutaja baadhi ya mikhalafat na kuitolea maelezo, hasa ile ambayo inahitajia maelezo. Kadhalik sanadhkuru ba'd al-adillati 'alayha, tutataja pia insha Allah taala kama ulivyo taratibu wetu baadhi ya adilla katika kuthibitisha mikhalafa hiyo. Lakini kabla ya kuanza darasa hii rasmi, nataka niwafahamishe tu kwamba darasa yetu ya kesho itakuwa ndio mwisho wa mihadhara hii. Kwa hiyo hii ni halqa ya sita au majlis ya sita, na insha Allah taala siku ya kesho tutakuwa na majlis nyingine ambayo itakuwa ni ya saba. Katika majlisi hiyo tutamalizia kutaja baadhi ya vitu na baadhi ya mukhalafat, na tutahitimisha mihadhara hii. Na haina maana kwamba itakuwa tumemaliza kutaja mikhalafati yote, lakini ni kwa sababu ya muda, kwa sababu muda umekwenda, na tunakusudia insha Allah taala kuanza durusi zetu rasmi wiki zinazokuja hapo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuweka sawa na kupanga. Kwa hivyo lengo la mihadhara hii ilikuwa ni kukumbushana, hasa kwenye kipindi hichi ambacho masomo yetu hayajaanza rasmi, tukaona tusiuache wakati uende bure, tuutumie wakati huu kwa kupata faida, kwa kuyataja mambo mbalimbali ambayo yanawahusu hasa nyinyi wanawake ambao mko katika markazi hii. Kwa hivyo insha Allah taala, kwa sababu ya hayo niliyosema, tutakomea katika majlisi ya saba ambayo itakuwa kesho insha Allah taala, kwa maana kuanzia wiki ijayo mihadhara itakuwa hakuna. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikisha huko mbeleni, tukipata fursa nyingine tutamalizia kutaja mikhalafati iliyosalia, kwa niliwaambia kuna takriban mikhalafa 90 na kitu. Tayeb, taarifa hii imefahamika. Kwa hiyo mukhalafa wa 23 min almukhalafat alshar'iyya allati taqa'u fiha an-nisa, kosa jingine ambalo huu ni mukhalafa wa 23 miongoni mwa makosa ambayo yanafanywa na wanawake wengi wa Kiislamu ni adamu alihtimami bitarbiyati alawladi tarbiyatan islamiyatan khaliyatan min alshawaibi walmabadi addakhila ala alislam, ni kutokutilia umuhimu katika suala kuwalea watoto, na hapa tuzungumzia watoto wote kwa ujumla, albanuna walbanat, ni mamoja ni watoto wa kiume au watoto wa kike, ni mamoja ni watoto wako wa kuwazaa au ni wale ambao wako chini ya mamlaka yako wewe mwanamke, watoto ambao unaishi nao nyumbani kwako na wewe ndio mlezi wao na msimamizi wao, hata kama hujawazaa. Nukta hii inahusu watoto hao. Kwa hiyo adamu lihtimami bitarbiyati alawlad, suala la kutokutilia umuhimu kuwalea watoto tarbiyatan islamia, kuwalea kwa malezi ya Kiislamu, khalia min ashawaib, malezi ambayo yako mbali kabisa na desturi zilizochomekwa, desturi chafu zilizochomekwa, walmabadi addakhila, na misingi iliyoingizwa ala alislam, kwenye huu Uislamu. Kwa maana ni kuwalea, watakiwa tuwalee watoto wetu katika misingi ya Kiislamu iliyokuwa madhubuti, misingi ambayo iko mbali na taka zote na misingi yote ambayo imechomekwa katika Uislamu. Tunafahamu sisi kwamba iko mifumo mbalimbali ambayo watu wanaifuata katika maisha, ni mamoja mifumo ya kidini au mifumo ya mila, na watu wengi wanaishi hivyo. Kuna ambao wanaishi kwa mifumo ya kidini na kuna wengine hawajinasibishi na dini yoyote, hawajinasibishi na kitabu chochote kile, min alkutubi almunazzala, katika vitabu ambavyo vimeteremshwa. Wao utaratibu wao ni kufuata mila, ima mila za makabila au mila za nchi fulani au mila za kanda na mabara fulani. Kwa hivyo watu walivyo huishi katika hali hiyo, kuwa chini ya utaratibu ima wa kufuata dini au mila fulani. Sasa sisi Waislamu tayari tumefaradhiwa kufuata utaratibu maalum, nao ni utaratibu wa Uislamu, na mila ya kufuatwa kwa haki ni mila ya Uislamu. Huu ni wajibu kwa Waislamu na wale wote ambao wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo sisi Waislamu tayari tuna utaratibu tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani, kadhalika kupitia sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kuyaongoza na kuyasimamia maisha yetu. Kwa hivyo Uislamu una misingi yake na una taratibu zake kwenye kila nyanja, na hasa pia katika nukta hii ambayo nimeitaja, suala la tarbia, suala la malezi. Pia Uislamu umeweka mwongozo katika suala hili. Sasa kuna kosa ambalo wanalifanya baadhi ya wazazi na baadhi ya wanawake kwenye mamlaka ya kulea, wanaacha kutilia umuhimu kuwalea watoto wao, ima wa kuwazaa au wa kuwalea, malezi ya Kiislamu yale sahihi, malezi ambayo yako mbali na zile taka za mila nyingine, malezi ambayo yako mbali na misingi ya taratibu za watu wengine wasiokuwa Waislamu, min almushrikina walkuffar, miongoni mwa washirikina na makafiri. Na hili ni kosa sana, kosa kubwa hili linafanywa na baadhi ya wazazi au walezi. Sasa ahlul ilmi wanataja baadhi ya tasahulat, uzembe unaofanywa na wazazi wa Kiislamu, walezi hususan wanawake, katika kuwalea watoto wao malezi ya Kiislamu. Yako mambo wanayazembea yanakuwa na athari mbaya sana kwa watoto wao kwenye mustakbali wa maisha yao, kwa kuwa si mambo ya kuzembea, ni katika misingi ya dini. Lakini pia kuna mambo wanayafanya kuwafanyia watoto wao katika kuwalea, pia yana athari kubwa zaidi, kwa kuwa ni mambo ambayo yameletwa kutoka nje ya Uislamu, si katika taratibu za Waislamu. Ni maisha ya kuiga kwenye mila za wasiokuwa Waislamu, ima Mayahudi, Manasara au washirikina. Ikawa watu wanachukua mfumo wa maisha ambao uko kwa Mayahudi au kwa Manasara au kwa washirikina au kwa wanafiki, wakauleta mfumo ule katika familia za Kiislamu, na ikawa wanawalea watoto wao katika mfumo kama huo. Wako walezi kama hao katika wanawake. Miongoni mwa uzembe ambao unafanyika, wa min dhalika at-tasahul, huwa shirau almalabis allati alaiha suwaru dhawati alarwah. Na miongoni mwa uzembe mkubwa ambao walezi na wazazi katika wakati wetu huu, hasa hasa wanawake wakina mama, ni kuzembea katika ununuaji wa mavazi. Yafikia mahala mzazi ananunulia mtoto wake nguo ambazo unakuta zina mapicha ya viumbe vyenye roho, au alaiha kalimatun khabitha, au unakuta ni nguo ambazo zimeandikwa maneno ambayo yana maana mbaya, nguo zina lugha za kihuni, bali waliyadhu billah, Allah tuhifadhi, baadhi ya nguo zina matusi kabisa. Pengine ni fulana mtoto amevaa, au ni jacket, au ni nguo yoyote ile, unakuta kuna maandishi yenye maana mbaya kabisa, lugha chafu. Wengine huyafanya haya kwa kujua kabisa na akakusudia avae hivyo mwanaye, na wengine maskini ni kwa kutokujua, kavamia tu lugha za watu na kununua vitu asivyojua maana zake na kumvika mwanaye.
Kwa hivyo miongoni mwa uzembe ni huu, kuwavalisha watoto mavazi yenye picha za viumbe wenye roho au mavazi ambayo yameandikwa maneno mabaya, au sulbani, au kuwavalisha watoto misalaba, ima msalaba au vae kama msalaba au avae nguo yenye msalaba, na hili ni kosa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo hili amelikataza na lilikuwa likimuudhi sana, bali Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitenganisha hata miti, wakati wengine vyombo ambao vimekaa katika muundo wa msalaba akivitenganisha Mtume alayhi salatu wasalam, kama ilivyonukuliwa hayo katika Sunan. Bali miongoni mwa uzembe katika malezi ya watoto wa Kiislamu, iqamatu a'yad al-milad lisighari wal-kibar, ni suala ambalo limeenea sana na wazazi wa Kiislamu nao siku hizi wanafanya kuwafanyia watoto wao ni kusimamisha sikukuu za kusherehekea Idi za kuzaliwa, yani birthday. Wanafanya sana wazazi wengi wa Kiislamu. Utaona mtu akihesabu hizo sikukuu za wanawe, leo ni birthday ya fulani, mwezi ujao ni ya fulani, birthday ya huyu ya yule. Wanayafanya haya kuwafanyia watoto wadogo na hata watu wakubwa, bali wengine wakijifanyia wenyewe, hawa wazazi wenyewe wakifanya. Na suala hili halipo katika Uislamu, na sikukuu hii si sikukuu za Waislamu, na sherehe hii hajaifunza Mtume alayhi salatu wassalam, bali utaratibu huu uko kwa makafiri. Kwa hiyo Waislamu wenye kuyafanya haya wamekopi huko na kuleta katika Uislamu, na hili halikubaliki. Wa min dhalika, na miongoni mwa hatari na uzembe unaofanywa katika malezi ya watoto ni mitindo ya kunyoa, hasa kwa watoto ambao wananyolewa. Mitindo ya kuwanyoa watoto wetu, watu wananyolewa katika mitindo iliyoletwa kutoka katika miji ya makafiri. Qasatu sha'r ala ru'us al-atfal almustawrada min bilad al-kufr, mitindo ya kukata nywele katika vichwa vya watoto wetu, mitindo ambayo imeletwa kutoka katika nchi za makafiri. Na hii nayo ni balaa katika jamii yetu hivi sasa. Watu wananyoa mitindo ya ajabu kabisa, ni mambo ya kustaajabisha. Maal asaf, haya ni kwa watoto wa kiume na hata watoto wa kike, na limekithiri sana jambo hili kwa wanafunzi, hasa wanafunzi wa masekondari wa kike na wa kiume, hasa pale ambapo umetakiwa wao wanyoe. Na mabalaa zaidi utayapata wakati wa likizo. Leo pana majina mbalimbali ya mitindo ya kunyoa, na ukitazama asili yake imetoka kwa makafiri. Ima wamewaiga wasanii fulani wa nchi za magharibi, au wachezaji mpira, au waigizaji fulani wana filamu katika nchi fulani na fulani, na waovu mfano wa hawa. Watu leo ndio wamewafanya viigizo, waambiwa huu ni mnyoo wa mchezaji fulani wa mpira, mtindo huu, staili hii ya kunyoa ni ya msanii fulani mwigizaji katika nchi fulani, mtindo huu wa kunyoa mathalan ni wa mwanamuziki fulani. Na hilo jambo limekuwa na athari kubwa, na leo watu wamerithi katika miji yetu hii, na wenyewe wenye kunyoa mitindo hii wanafahamu majina yao. Pana viduku, si vidude gani, wenyewe wajua majina yao, kiduku cha kulala, cha kusimama, cha uchogoni, cha pembe tatu. Yaani utawashangaa ukiwaona vijana wa Kiislamu namna walivyonyoa. Sasa la kusikitisha hapa ni kwamba mambo haya yanafanyika mbele ya macho ya wazazi. Wazazi wanaona hali za watoto wao katika namna za kunyoa hazina akhlaq. Uislamu umetufundisha suala la kunyoa nywele zetu, ima uzinyoe zote kipara, na hili halipendezi kulikariri kwa sababu ni katika sifa za watu waovu kama wanavyosema Ibn Uthaymeen na wengineo. Kunyoa kipara asili yake ni jaiz, Lakini pia usipendelee sana kunyoa kipara siku zote, wakati mwingine badilisha, kwa sababu vipara pia katika sifa za makhawarij, wao hudumu na vipara, lakini sisi tunanyoa kipara, wakati mwingine hatunyoe kipara, khurujan min at-tashabbuh bil khawarij, ili kuacha kujifananisha na makhawarij. Kwa hiyo unaweza ukanyoa kipara nywele zote, au taksir, au ukapunguza nywele zako, kupunguza vizuri tu. Lakini halqu ba'd ar-ra's wa tarku ba'dhihi, lakini tabia hii ya kunyoa baadhi ya nywele na kuacha baadhi nyingine, ikawa upande huu kipara, hapa nywele zimo, au upande huu umezinyoa sana, hapa umezinyoa kiasi, mitindo ya panki na vitu vingine ambavyo vinaendelea leo. Hili jambo ni hatari, halifai. Sasa mambo haya yanafanywa katika macho ya wazazi. Mara nyingine hawa wazazi ndio ambao wanagharamikia mitindo hii ya kunyoa. Yeye ndio kampa pesa aende saluni akanyoe, bali saa nyingine akamshauri kiduku hicho wala kikupendeze, bora kile ulichonyoa wakati ule hujapendeza kabisa, bora kile cha fulani, akamtaja msanii fulani au mwanamuziki fulani. Jambo hili limetuathiri sana katika jamii yetu, ni katika makosa hayo. Kwa hivyo mama wa Kiislamu, katika familia yako watakiwa usiufungue mlango huu. Ni lazima uchunge malezi ya Kiislamu kwa watoto wako, na katu usikubali mifumo ya wasiokuwa Waislamu iathiri nyumba zako, iathiri nyenendo za watoto wako. Lakini pia katika mambo yenye kufanywa na kuzembewa na wazazi ni taaliku salasil fi a'naqi al-awlad, ni kutundika cheni katika shingo za watoto, hasa watoto wa kiume. Tena wengine wanatundika cheni za dhahabu. Alqilada, kuvaa cheni kwa mwanaume ni jambo halifai, ni mamoja ni ya dhahabu au ni ya fedha, jambo hilo halifai. Mambo ya cheni hayo ni mapambo ya wanawake. Hakuna ubaya wakavaa wanawake na wakavalishwa watoto wa kike, lakini na tahadhari kuchukuliwa katika hili. Lakini tatizo leo unakuta watoto wa kiume wamevalishwa macheni, tena zingine za dhahabu, hata za fedha, za chuma hazifai, lakini kumvalisha mwana wa kiume cheni ya dhahabu uharamu wake ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kutundika cheni katika shingo za watoto, wal asawir fi maasimi shabab, au watu kuvaa bangili, kuvalisha watoto bangili katika mikono yao, ima ni za shaba au za fedha au za dhahabu, watu kuvaa mabangili na vidani mbalimbali, hata kama si vya chuma au si vya fedha au dhahabu. Na leo watu wanatengeneza, na kuna watu ni ajira yao hiyo, zatengenezwa zingine bangili za shanga, watu wapenda sana zenye rangi za ajabu ajabu, rangi za wavuta bangi, watu wakivaa waambie hizi rangi za watu kutoka Jamaika huko, marasta. Basi watu watavaa vitu hivyo. Ndio mfumo wa leo. Na mtu anaona watoto wake wamevaa madude hayo mikononi, wamevaa shingoni, wala hawakatazi. Mapambo haya si mapambo ya Kiislamu. Kwa hivyo hili ni kosa kubwa sana kwa mzazi kuwaachia watoto wao jambo hili. Sisi tusikitika kwa sababu tunayaona haya kwa watoto wadogo ambao wanasimamiwa na wazazi wao. Tuwaona hawa kwa vijana wadogo ambao wako chini ya mamlaka ya wazazi wao. Tuwaona kwa mabanati ambao bado wako makwao, watoto mabinti wa sekondari, mabinti wa vyuo wanafanya mambo haya, na vijana kadhalika, na wako chini ya wazazi ambao ni Waislamu. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna uzembe mkubwa katika hili, na ndio maana watu wakiwa wakubwa, wakiwa na majukumu yao na kazi zao na majumba yao, wanayafanya mambo mabaya zaidi, kwa kuwa ndio malezi waliyopokea kwa wazazi wao. Hawakuwaona wazazi wakiwakemea. Wallahu almusta'an. Idhan jambo mukhalafa wa 23, barakallahu fikun, adamu alihtimami bitarbiyati alawlad tarbiyatan islamiyatan khaliyatan min alshawaib, ni kutokutilia umuhimu kuwalea watoto malezi ya Kiislamu yaliyo mbali na taka zote za makafiri na wasiokuwa Waislamu, malezi yaliyo mbali na misingi iliyopenyezwa katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo tuwalee watoto wetu katika maadili ambayo yanakubalika na Uislamu.
Kuanzia ibada zao, kuanzia mazungumzo yao, mavazi yao, kula kwao, kulala kwao, na mambo yote yanayohusika na kumlea mtoto. Watu walelewe katika malezi ya Kiislamu. Bali wanakataza wanawachuoni hata kuwazoesha watoto wetu kupenda miji ya wasiokuwa Waislamu na kuiadhimisha. Ikawa wewe ukizungumza na mtoto wako unamtajia miji ya makafiri ili aipende. Wajua Marekani bwana, Marekani ni nchi imeendelea sana, kuna moja mbili tatu. Wajua UK kuna hichi na hichi, sio huku bwana, kule ndio watu wanaishi. Ufaransa kuna hakadha. Ukawa unamtajia miji ya makafiri na kuiadhimisha kwamba ni miji mikubwa, kuna maendeleo, kuna kadha, kuna pesa, maisha yako huko. Unamjenga mtoto wako akiwa mdogo hivyo, wala humsifii miji mitakatifu na kuipenda. Ukamwambia kuna Makka, mji ambao kuna Baitullahi al-Haram, kuna mji waitwa Madina huko Saudia, kuna Masjid Nabawi, kuna mji unaitwa Sham, kuna nchi inaitwa Syria, kuna msikiti wa mkongo kabisa Filistini, msikiti wa Qudus, na mfano wa nchi hizi ambazo zina athari za Waislamu. Lakini unakuta watu wanazungumza na kusifia kwa watoto wao miji ya kufuru na makafiri. Hatimaye watoto wanakuwa wanaipenda miji hiyo, bali wengine wakisifia miji hiyo wanaponda miji ya Uislamu. Kadhalika kuwazoesha watoto kudumu katika kuzungumza lugha za wasiokuwa Waislamu. Mzoeshe mwanao kuzungumza lugha ya kisheria, mfundishe mwanao kuzungumza Kiarabu, kwa sababu ni lugha ambayo akiijua itamsaidia kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Quran, itamsaidia kufahamu sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, bali atafahamu hukumu mbalimbali za kidini, kwa sababu butun al-kutub, asli ilmu ya Kiislamu, misingi yake na matawi yake ipo kwa lugha ya Kiarabu, na hii ni lugha ya kisheria, na tumependezeshwa kujifunza lugha ya Kiarabu tadayunan, kidini, kutafuta thawabu, na si kujipelekeza kwa Waarabu au kuunyanyua utamaduni wao kama baadhi ya wajinga wanavyozungumza. Sisi hatuko katika mambo ya utamaduni wala kujipendekeza wala kutafuta usultani, ni kwa sababu Uislamu umetufundisha hivyo na Qur'ani imeiadhimisha lugha ya Kiarabu na ikatutaka tujifunze hayo. Na ukiyasoma maneno ya wanawachuoni wetu wanapoizungumzia lugha ya Kiarabu na nafasi yake kwa Uislamu, utastaajabu namna tulivyoitupa sisi. Msome Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala au Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala na wengineo katika wanawachuoni, namna wanavyozungumza lugha ya Kiarabu na nafasi yake kwa Uislamu. Kwa hivyo mzoeshe mtoto wako lugha hii, mzungumzishe Kiarabu kama wajua mara kadhaa, na usipende yeye adumu katika lugha zisizokuwa Waislamu. Ikawa mtoto wako kutwa zungumza Kichina, cha nini Kichina? Kutwa mzungumza Kifaransa, kutwa mzungumza Kiingereza, kutwa. Bali maskini watu wengine mpaka lugha zao hawajui, hajui Kiarabu wala lugha ya kwao, kama ni Kiswahili labda ni Kisambaa au Kichaga, hata kabila lao pia hajui. Na ni mambo yenye kufaa hayo, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kwa hivyo mambo haya yote haya wanayataja wanawachuoni, tusiwazoeshe na kuwalea watoto katika utaratibu. Kwa hiyo watoto wetu watakiwa walelewe katika utaratibu wa Kiislamu na wakulie juu utaratibu huo, na uwajengeze chuki dhidi ya mila zingine ambazo si za Kiislamu, na ajue ni mila mbaya ambazo hazifai kufuatwa. Mtoto akue katika utaratibu huo. Yanatajwa mengi katika nukta hii kwa hakika, katika mifano, lakini insha Allah kwa hili ndio nitaja itatosha kumalizia katika kuielezea nukta hii, adamu alihtimami bitarbiyati alawlad tarbiyatan islamiyatan khaliyatan min ash-shawaibi walmabadi'i ad-dakhila ala al-islam. Jambo nyingine min al-mukhalafat ash-shar'iyya allati yaka'u fiha kathirun min an-nisa, jambo jingine katika mikhalafa ya kisheria ambayo maalasaf wana iingia mikhalafa hii wengi katika wanawake ni mukhalafa huu wa 24, nao ni talabu at-talaq min az-zawj min ghairi ba'sin wa min ghairi sababin shar'i, wa hadha min akbah al-umur. Na jambo hili ni katika mambo mabaya kabisa. Na katika jamii yetu ya leo baadhi ya wanawake Wanaona huu ni ufahari. Suala la 24 ni suala la kuomba talaka, suala la mwanamke wa Kiislamu kuwa na tabia ya kutaka talaka kwa mume wake, talabu talaq min az-zawj, kutaka talaka kutoka kwa mume, min ghairi ba's, bila ya tatizo lolote, wa min ghairi sababi shar'i, na bila ya sababu ya kisheria. Hili jambo ni katika mambo yasiyofaa. Mwanamke wa Kiislamu ambaye umeolewa, unaishi na mumeo, kuwa na tabia ya kudai talaka kwa mume wako, kutaka kuachwa yani. Na ukichunguzwa katika madai yako hayo ya talaka, huna sababu yoyote ya msingi ambayo sheria inaona kwamba ni sababu ya mwanamke kuachwa, na pia hakuna tatizo la wewe kuachwa, bali ni tabia tu iko kwa baadhi ya wanawake, waona ni ufahari. Wenyewe wanasema kuama vyungu, hichi chungu changu cha kadha, chungu cha 20 hichi. Aona ni ufahari kwamba aliolewa na huyu akaachwa, akaolewa na huyu akaachwa. Wengine hujiita mimi kambale bwana, ninateleza mimi. Hii ni katika mambo yasiyofaa katika Uislamu. At-talaq ni suluhisho la mwisho kabisa katika ndoa ya Kiislamu ambayo ina matatizo, la mwisho kabisa. Na hii ni baada ya kupitiwa khatawat, ziko hatua muhimu za usuluhishi pale ambapo inatokea katika ndoa sintofahamu, kutokuelewana na kutofautiana baina ya mke na mumewe. Pana utaratibu Uislamu umeuweka wa kuyatibu matatizo, na matatizo haya yanaanza kutibiwa ndani ya nyumba kwa mke na mume wenyewe, wakirekebishana na mara nyingine wakipeana adhabu mbalimbali. Ikiwa ni mke ana makosa, basi mume amepewa fursa ya kumpa adhabu mbalimbali, na Uislamu umezitaja kwa hatua. Kadhalika mambo yakiwa magumu zaidi, hali haijakuwa shwari, mwaweza mkawashirikisha katika matatizo yenu watu katika familia zenu ambao ni aulia, upande wako na upande wao, mambo yakazungumzwa. Mambo yamekuwa ni magumu, mnaweza mkawashirikisha maulama katika kadhia yenu ambayo imekuwa tete, alqudhat, kama kuna makadhi, mkapeleka mashtaka kwa makadhi, wakayazungumza mambo yenu, mkasikiliza hukumu za kisheria. Ikishindikana, yaonekana hamwezi mkaishi, basi hapo watu wanaambiwa waachane kwa wema kama walivyooana kwa wema. Kwa hiyo utaona talaka inachukua hatua ya mwisho kabisa, na si jambo la kupupia. Lakini pana matatizo makubwa leo kwa upande wa wanawake kupenda kudai talaka, na hawa ni wale ambao wanakuwa wamewasoma waume zao, wakajua kwamba waume zao wanawapenda, kwamba huyu mimi ananipenda sana, ashaupima huo udhaifu, sasa anaamua kutia pressure katika jambo la kawaida kabisa aweza akazungumza mambo ya kuachana, jambo la kawaida tu mnazungumza, ambao mambo yapo katika maisha hayo, lakini utaona mtu amezungumza mambo ya talaka. Kama ni hivi bwana, bora kila mtu atafute maisha yake, kama ni kuachana, bora niache tu. Sasa hili si sawa, wala huu si ujabari, wala si ufahari, huu ni makosa haya. Lakini pia ni makosa kwa wanaume wa Kiislamu kuwa na tabia za kuacha wake bila ya sababu za kisheria, bila ya sababu za msingi. Unaamua tu kumwacha mwanamke, hakuna sababu yoyote, na bila kupitia pengine hatua za kumrekebisha ikiwa ana matatizo na matatizo yenyewe yanarekebishika, ikawa hujafuata utaratibu, si sawa hata kwa wanaume wa Kiislamu. Ama pale ambapo utaratibu umefuatwa na mambo yamerekebishwa, jambo limeshindikana, basi ni jambo ambalo Allah ameliruhusu kwa wanaume wa Kiislamu. Sasa suala la wanawake kuwa na tabia ya kuomba talaka, yamekuja makemeo Katika hadithi ya Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi hii akhrajahu Ibn Majah Al-Qazwini rahimahullahu ta'ala, والحديث يحسنه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. Na hadithi hii anaifanyia tahsin Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kama kwenye kitabu chake Al-Irwa amefanya tahsini huko mwanachuoni huyo rahimahullahu ta'ala kwenye Irwa al-Ghalil, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thauban anasema annahu qala, kwamba Mtume kasema, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi hii ya Thauban ambayo ni hadithun hasan, amenukuliwa akisema mwanamke yeyote, ayyuma imra'atin, mwanamke yeyote, sa'alat zawjaha talaqa, aliyemuomba mume wake talaka, min ghairi ba'sin, pasi na tatizo lolote, faharamun alaiha, ni haramu juu ya mwanamke huyo, raihatul janna, harufu ya pepo. Hadithun adhim, yenye kutisha kabisa. Hapa Mtume alayhi salatu wasalam ameyazungumza masala ya janna. Huenda suala kudai talaka bila ya sababu ikakupa mtihani wewe katika akhira yako, inakuwa ni sababu ya kuwekwa mbali na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio baadhi ya ulama wamefikia kusema kwamba kudai talaka mwanamke pasi na sababu yoyote, kwa sababu ya ukorofi na ujeuri tu na kujiona, min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Baadhi ya wanawachuoni wameyataja hayo, na katika ambao wanatajwa kwamba wameyazungumza hayo ni al-Allamatu Shawkani rahimahullahu ta'ala. Ni katika madhambi makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa hadithi hii na namna ilivyokuja na makemeo makali, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefikia kusema mwanamke huyu mwenye kutaka talaka kwa mumewe pasi na tatizo lolote ni haramu kwake yeye harufu ya pepo. Fa ba'dhu an-nisa samahahunna Allah qad tahmil zawjaha ala at-talaq bi an tuliha alayhi fi talabihi ma ilmiha annahu yata'adha bidhalik wa laysa laha 'udhrun shar'iyyun fataka'u bidhalika fi kabira min al-kaba'ir. Sheikh anasema hapa baadhi ya wanawake, Allah wasamehe, utawakuta wanawaomba waume zao talaka, na anasisitiza katika hilo, anarejelea kauli katika hilo, niache niache niache, ndio wimbo wake. Anasisitiza na kurejelea katika kuomba talaka hiyo, pamoja na kujua kwamba mume wake anaudhika na jambo hilo, si jambo ambalo analitaka, la mkera. Na hapa kama nilivyosema, ni kwa sababu wanawake mara nyingine huwa wanausoma udhaifu wa mtu katika hili, na hasa ni wale ambao wanakuwa amekubali kuishi na wewe kwa maslahi fulani, si kwamba ni mtu alikubali hasa maisha kwa raha na karaha, kwa furaha na dhiki, kwa kipato na ukata. Kuna watu ambao hawako tayari kwa maisha ya staili zote mbili. Kuna maisha fulani waliyataka wao, sasa anapokuja kwako akayakosa, hana sababu kubaki na wewe, kwa sababu ni wanawake waliokaa kimaslahi. Na maalasaf wanawake wengi wa zama za leo ndivyo walivyo, wako kimaslahi. Kwa hiyo ninazungumza haya, nyinyi msiwe kama wao, kwa sababu nyinyi Allah amewafadhilisha nisaun salafiyat, ni wanawake ambao mnayo misingi ya Qur'ani, mna misingi ya sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, na mna misingi kutoka katika njia ya wema waliotangulia, atharu salaf. Kwa hiyo hamwezi mkawa mna maisha ya kimaslahi na waume zenu. Lakini tabia hii ya kutaka talaka za mara kwa mara ni tabia ya wanawake wapenda maslahi. Anapoona sasa maslahi aliyoyakusudia yamekatika, basi hakuna utulivu tena, kila siku ataka kuachwa. Ukichunguza ukuta mume hana kazi, Wakati anamuoa alikuwa na kazi nzuri, baada ya kumuoa tu kazi ile ikaenda zake, akakosa kazi. Sasa hali ngumu, ataka kuachwa au sababu zingine. Hili ni kosa. Na wengine hujalia ni katika makosa ya kutaka talaka mumewe akioa mke mwingine. Wimbo huu pia utarudiwa kwa kutaka kuachwa au kutafuta sababu za kuachwa. Ukichunguza hakuna lolote, kwa sababu mumewe kaoa mke mwingine. Haya makosa. Tayib. Kwa hivyo wanawake hawa ambao wanasisitiza waume zao kuwapa talaka, hali ya kuwa wanajua hilo linawaudhi waume zao, na mwanamke kama huyo anakuwa hana udhuru wowote wa kisheria, basi afahamu mwanamke wa Kiislamu kwa kufanya hivyo anaingia katika madhambi makubwa. Tukizungumza maneno haya, hatusemi kwamba wanawake wa Kiislamu wanaponyimwa haki zao, wanapodhulumiwa na wanaume wasiokuwa na rahma wala uadilifu, wamefungiwa mlango. La, hatusemi haya. Mwanamke wa Kiislamu amepewa makhraj. Ikiwa mume aliye naye hana maslahi na yeye kidini, wala kuchunga heshima yake, wala kumhudumia kwa chochote, ni mwanaume ambaye anamdhikisha kwa makusudi, basi anapozungumzwa haya yakabainika na mtu akanasihiwa, ikawa mwanaume hajabadilika bado, unyanyasaji na udhalilishaji kwa mke wake unaendelea na muamala mgumu katika maisha. Manake tunawafahamu wako wanaume wana muamala mgumu, wanaishi na ahali zao kijeshi, ni maisha kama ya kambini vile, muamala mgumu sana. Wanawake wa Kiislamu wana makhraj katika kuachana na watu kama hawa, ima apewe talaka yake, na ikiwa aona kwamba yeye hatoi talaka, maana kuna wanaume wajidai yeye hajui kuacha, aona kwamba hiyo ni lugha ya kumtesa mwanamke wa Kiislamu, mimi sijui kuacha, mimi najua kuoa tu. Basi wanaume kama hao mafedhuli wamewekewa khulu, kuna kujivua kwa mume. Sasa huwezi kumtesa mwanamke wa Kiislamu siku zote, na ukawa mtu huelewi, ukinasihiwa unasihiki, kibri, dhulma. Wanawake wa Kiislamu wana fursa ya kujivua. Sasa swala la kutengana na mwanaume ambaye hasilii kuishi na mwanamke, ana madhaifu kwenye nyanja zote za kidini, kijamii na sehemu zote, wanawake wa Kiislamu wamepewa makhraj, wameruhusiwa katika hilo kujitetea na kuomba kusaidiwa, na hukumu ziko wazi. Ninachokizungumza mimi hapa, enyi dada zangu katika imani, mnielewe, ni tabia ya kutaka talaka bila ya kosa au makosa ya kawaida ambayo si ya kuachwa, lakini kama wewe wakithirisha kuachwa. Tayib. Jambo jingine katika mikhalafat kwa wanawake, ambalo hili sasa litakuwa ni jambo la 25 kwa mujibu wa mtiririko wetu, alaysa kadhalik? Naam. Ni ihmalu baadhi nisa, ihmalu baadhi nisa idarata shu'uni almanzil min nadhafatin wa ghasilin wa tahyin. Jambo jingine katika makosa ambayo pia wanakutwa nayo baadhi ya wanawake wa Kiislamu, na haitakikani kwa mwanamke wa Kiislamu kuwa na kosa kama hili, ni ihmalu baadhi nisa, ni kuterekeza baadhi ya wanawake idarata shuuni almanzil, uendeshaji wa mambo ya nyumbani. Baadhi ya wanawake kuacha jukumu la kuyasimamia na kuyaendesha mambo ya nyumbani, kutokupenda kusimamia kazi zake za nyumbani na kuzifanya. Miongoni mwa mambo ya nyumbani, anasema shekhe hapa, min nadhafatin, ikiwemo usafi wa ghasilin, na usafishaji kwa maana wa kufua, Nguo au kuosha vyombo, yote haya ni katika ghasili. Wa tahyin, at-tahyu kiarabu maana yake at-tabkh, na kupika. Ametolea mfano mambo haya, mambo ya usafi, mambo ya kufua, mambo ya kupika. Ikawa wanawake wanazembea mambo haya na kuyaterekeza, na wengine wakiona hayo si majukumu yao. Hadha khata, hili ni kosa kwa mwanamke wa Kiislamu. Wa hadhihi mukhalafa, na huu ni mukhalafa wa sheria. Ihmalu baadhi nisa, kuterekeza baadhi ya wanawake, idarata shuuni almanzil, uendeshaji wa mambo ya nyumbani, min nadhafatin wa ghasilin wa tahyin, ikiwemo usafi au kufua au kupika na mfano wa mambo hayo katika kazi za nyumbani. Kuna baadhi ya wanawake wanaona kwamba mambo haya hayawahusu, na wengine wakidanganyana katika hili. Tena baadhi ya wenye kuzungumza kwamba kazi za nyumbani hazimuhusu mwanamke ni baadhi ya makungwi wajinga. Makungwi wajinga wale ambao mimi huwaita mazuzu. Mtu aitwa kungwi kwa sababu ajua kupaka wanja na anajua kumpamba mwanamke, ndicho anachokijua yeye, na namna ya kuchanganya poda na kupaka hichi, anajua kumpodoa mwenzake. Kuna watu huitwa makungwi kwa sababu ya hiyo, lakini ni jahila, ni mjinga, hana taaluma yoyote ya dini, hawezi kumpa huyo biharusi maneno yoyote ya kidini ya kumsaidia katika mustakbali wa ndoa yake. Wanawake kama hawa utawasikia wakiwaeleza baadhi ya banat wenye kukaribia kuolewa au ambao wamewekwa ndani wanasubiri kuolewa. Wengine hufikia kuwaelewesha kwamba kazi za nyumbani si kazi zao, yaani huko kupika, kuosha vyombo, kudeki, kufua nguo za mumeo, kusimamia mazingira ya kwako, hizi si kazi zako, na kama ukifanya basi wasaidia tu. Na wao wenyewe wanataja kazi ambayo ndio ya mwanamke, wao wenyewe wahitaji kwamba ndio kazi hiyo imefanya olewe, lakini kazi za nyumbani si zake. Sasa hadha khata, huu ni uongo. Wanawake wa Kiislamu miongoni mwa majukumu yao, hafidhakunna Allah, Allah wahifadhi, ni kushughulikia nyumba zao kwa kufanya kazi za nyumbani. Taban tunakubali kwamba miongoni mwa kazi muhimu sana za mwanamke ni kumstarehesha mumewe, kuhakikisha kwa mume wake anapata utulivu na sakana. Hizi ni katika kazi muhimu sana za mwanamke, na mwanamke ambaye analijali hili na kulipatia ni katika wanawake bora. Mtu mwenye kumtuliza mume, mwanamke ambaye mumewe akifika kwake jicho lake hutua na jaka la roho likamuondoka na akaona maisha ya dunia ni sahli. Mwanamke ambaye amejaliwa uwezo huu ni katika wanawake bora, lakini pamoja na hayo lazima awe mfanyakazi, maana starehe na kula. Tukiwa na njaa hapana starehe, starehe na usafi. Nyumba ikiwa yanuka, nguo zanuka jasho, hapana starehe hapo, na mfano wa hayo. Kwa hiyo mengine pia ni majukumu yako, usidanganywe kwamba ni jukumu fulani tu na ukalihifadhi hilo basi, ikawa wewe ni kukaa hufanyi kazi, nyumba yanuka, vyombo vyang'ong'wa na nzi, waona hii si kazi yangu, nini nitafutie msichana mimi anisaidie hapa. Hili ni kosa. Kwa nini nasema kosa? Sikiliza baadhi ya mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wanawake wa kisahaba namna walivyokuwa. Fi sahihain, imekuja katika sahihi mbili ndani ya Bukhari na Muslim, anna Fatima radhiyallahu ta'ala anha atat an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam tashku ilayhi ma talqa min yadayha min ar-raha.
Katika sahihi mbili Al-Bukhari wa Muslim imekuja kwamba Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam radhiyallahu ta'ala anha alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni babake, hali ya kuwa anamshtakia Mtume yale ambayo anakutana nayo na yanamfika katika mikono yake, minarraha, kutokana na ile arraha. Arraha ni jiwe maalum la kusagia nafaka, lilikuwa linatumika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo katika zama hizi nyinyi mna technology, kuna mashine za kisasa, mnapeleka mahindi, mnapeleka ngano, mnapeleka ulezi na mfano wa hayo, mara moja vinasagwa kutumia umeme na mnapata unga wenu, mnaondoka. Zamani walikuwa wanatumia arraha, ni jiwe maalumu hili la kusagia nafaka. Jiwe hili kuna wakati kuna aina mbili, liko ambalo mwanamke mwenyewe anatumia kusugua kwa jiwe lile na kuzisaga nafaka, na kuna lingine linazungushwa na mnyama kama punda, hasa akitumika punda au farasi alipewa mafunzo, jiwe la kusagia nafaka. Na mengine walikuwa wakitumia kwa mikono yao, akaweka ngano akaisaga kwa mawe mpaka iwe unga, ili akapike, apike mikate, apike chapati na mfano wake. Sasa Fatima radhiyallahu ta'ala anha alikuwa pia anafanya kazi hii ya kusaga unga wa chakula cha nyumbani kwake kwa kutumia arraha, jiwe hili la kusagia nafaka, kiasi ambacho wanasema shurah, Fatima radhiyallahu ta'ala anha aliumia mikono yake, mikono ilikatika, alitoka sugu kwa ajili ya kazi hizo. Huyu ni nani? Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni Fatima binti wa Mtume. Alikuwa anakumbana na kazi hizi nyumbani kwa mumewe, kwa Ali ibn Abi Talib. Na mtazame mume wake ni nani? Mume wake ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, al-khalifatu ar-rabi', khalifa wa nne wa Waislamu, mtu bora kabisa. Usiseme kwamba alikuwa ameolewa na mtu mnyanyasaji, mtu mkorofi. La, mumewe ni mtu bora, Ali ibn Abi Talib, mwenye kujua dini na heshima na utu na ubinadamu. Kwa hiyo mama Fatima alimshtakia baba yake mikono yake kuhusiana na jiwe hilo. Watasaluhu khadiman, na alikwenda kwa ajili ya kwenda kumuomba ampe mtumishi kwa wingi wa kazi nyumbani kwake. Amwambie baba yake amtafutie khadim, mtumishi. Riwaya inasema falam tajidhu, Fatima hakumkuta Mtume sallam nyumbani. Fadhakarat dhalika li Aisha radhiyallahu ta'ala anha, basi Fatima alipokuwa hajamkuta Mtume nyumbani akamuelezea hayo Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume akija, baba yake akija amwambie. Falamma jaa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhbarathu, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nyumbani, mama Aisha akamueleza habari aliyoachiwa na Fatima. Qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Ali anasema fajaana waqad akhadhna madja'ana, akatujilia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa usiku. Alipopata habari zile Mtume hakulala, kwamba binti yako amekuja hapa amesema 1 2 3. Mtume hakulala, akatoka akawaendea nyumbani kwao, nyumbani kwa Fatima na mume wake. Ali anasema akatujia Mtume wa sallam, waqad akhadhna madja'ana, na ilikuwa tayari tumeshachukua maeneo yetu ya kulala, kwa maana tumeshaanza kulala sisi, tumejilaza. Fadhahabna naqumu, baada ya kumuona Mtume aja tukaanza kunyanyuka pale. Faqal, Mtume akasema makanakuma, ay ilzama makanakuma, bakini katika sehemu yenu, msinyanyuke, kaeni hapo mlipokaa. Fajaa, Mtume akaja alayhi salatu wasalam, faqa'ada bainana, akakaa baina yetu, yani baina ya Ali ibn Abi Talib na mkewe Fatima. Mtume akakaa katikati yao, ikawa huku yuko Ali na huku yuko Fatima, mkwewe huku na binti yake huku, Mtume akakaa katikati yake, katikati yao. Ali anasema hatta wajadtu barda qadamaihi ala batni, mpaka nikahisi ubaridi wa miguu yake katika tumbo langu. Ina maana yaonyesha kabisa Ali alikuwa tayari amekaa kwenye mkao wa kulala, na Mtume alikuwa nao karibu kiasi ambacho miguu yake Mtume ilimgusa Ali. Ule ubaridi wa miguu ya Mtume Ali akaupata kwenye tumbo lake, akawa anausikia. Faqal, Mtume akawaambia, ala adullukuma ala ma huwa khairun lakuma mimma sa'altuma, nisiwaambieni nyinyi, nisiwajulisheni juu ya ile ambalo jambo hilo ni bora kwenu nyinyi kuliko kile ambacho mmekiomba. Walichokiomba ni Fatima alikuwa na nyumbani kwa baba yake, anaomba mtumishi wa kumsaidia kazi za nyumbani. Tizama majibu ya Mtume anapomwambia, je, nisikujulisheni juu ya jambo ambalo ni kheri kwenu nyinyi kuliko hili ambalo mmeliomba? Jawabu lake bila shaka tuambia naam. Mtume akasema, idha akhadhtuma madja'akuma fasabbih Allaha 33 wahmad Allaha 33 wakabbira 34 fahuwa khairun lakuma mimma sa'altuma. Qala Ali radiyallahu ta'ala anhu, fama taraktuha ba'du. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, pindi mtapochukua sehemu zenu za kulala, mtapoingia katika sehemu zenu za kulala mkajilaza, basi msabihini Allah mara 33 kwa kusema subhanallah, mhimidini Allah mara 33 kwa kusema alhamdulillah, wakabbira, na mkabirini Allah nyinyi wawili 34 mara 34, takbiri mara 34. Hii ni miongoni mwa adhkari za kulala. Kisha Mtume akasema, fahuwa khairun lakuma, jambo hilo ni bora kwenu nyinyi, mimma saaltuma, kuliko lile ambalo nyinyi mmeliomba. Qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, akasema Ali radhiyallahu ta'ala anhu, fama taraktuha ba'du, sikuacha tena adhkari hizo baada ya hapo, nilikuwa ni mwenye kudumu nazo. Mwanamke wa Kiislamu, hebu tizama hadithi hii alafu zingatia maneno haya. Kitu alichokwenda kukiomba Fatima kwa baba yake na majibu ambayo anapewa. Ameenda kuomba mtumishi kwa ajili ya kumsaidia kazi za nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakwenda kumfundisha ibada ya adhkar, kwamba kithirisha adhkar, hiyo ni bora kuliko mtumishi. Maana yake ni nini? Muabudu Allah subhanahu wa ta'ala naendelea na kazi zako. Huyu ni albintu sharifa, ni binti sharifa huyu, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa akifanya kazi zake za nyumbani kama hivi. Hadithi nyingine, rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima, an Asma binti Abi Bakar. Hii ni hadithi ambayo inasimulia habari za Asma binti Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anha. Huyu naye ni mtoto wa khalifa wa kwanza wa Waislamu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakari ambaye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ni rafiki yake wa karibu sana aliyekuwa naye pamoja kwenye mambo mengi, na mnazifahamu fadhila za Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu katika Uislamu. Binti yake katika banati zake ni huyu Asma. Asma anasimulia kama ilivyokuja kwenye Bukhari na Muslim, asema tazawwajani Zubair wa huwa ibn al-Awwam. Asma asema alinioa mimi Zubair. Zubair hapa ni Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhu, mtu mzito naye huyo katika masahaba. Wama lahu fil ardi min malin wala mamlukin. Msikie Asma anavyosema, alinioa mimi Zubair ibn al-Awwam na hana yeye huyo Zubair kwenye ardhi mali yoyote wala mtumwa yoyote. Yani kanioa Zubair ibn al-Awwam akiwa hana kitu, hana mali wala hana mtumwa. Shurahu al-hadith Wanawachuoni washereheshaji wa hadithi wanasema mali iliyokusudiwa hapa, kwa maana hakuwa ni mtu mwenye kumiliki mifugo mingi na mashamba makubwa, wala hakuwa na watumwa ambao anawatumia kufanya kazi zake mbalimbali. Hakuwa na kitu kama hicho, si mwenye mali. Tena anasema wala shay'a ghaira nadhihin wa ghaira farasi, na wala alikuwa hana chochote. Na hii wanasema wanawachuoni wa lugha ni atfu al-am ala al-khas. Maneno haya usilazimishe kuyaelewa, ukielewa sawa, kama ukuelewa yawache. Hapa limeatifishwa jambo la am juu ya jambo khasa, kwa sababu asema wala shay'a, wala hana chochote. Unaposema hana chochote, kwa maana hana mali wala hana mtumwa wala kingine. Na huko mwanzo umeshasema alikuwa hana mali wala alikuwa hana mtumwa, vitu hivi amevitaja. Kisha akasema wala shay'a, na wala alikuwa hana chochote, kwa maana ni mtu maskini. Ghaira nadhihin wa ghaira farasi, isipokuwa ngamia wake mmoja. Na nadhih ni ngamia ambaye anatumika kuchota maji na kunyesheleza, kama ni shamba au kwa ajili ya huduma za nyumbani. Hana chochote isipokuwa ngamia mmoja mwenye kuteka maji. Wa ghaira farasi, na hana chochote isipokuwa farasi wake mmoja tu. Na wanasema Zubair alikuwa anamtumia farasi huko kwa ajili ya jihad, ndiyo kipando chake cha kwenye jihad. Ikitangazwa jihadi, huyo ndio farasi wake. Asma anasema fakuntu a'lifu farasa, nikawa mimi ninamlisha farasi wake, farasi wa Zubair mumewe. Wa astaqil maa, na ikawa namnywesheleza maji, kwa maana ninachota maji na kumnywesha farasi huyo. Kisha asema wa akhrizu gharba, na nilikuwa mimi ninavishona vyombo vyake. Algharbu wanasema ulama ni addalu, wa huwa masnu'un min aljild, wanasema ni ndoo ambayo imetengenezwa kwa ngozi. Kwa hivyo ilikuwa vyombo vyao vingi vinatengenezwa na ngozi za wanyama, ima ngozi za farasi au ngozi za ngamia na mfano wake. Kwa hiyo anasema Asma wa akhrizu gharbahu, wa akhrizu gharbahu, na nilikuwa nikishona vyombo vyake vya kuwekea maji, ndoo na vitu vingine, kwa sababu ni vyombo vya ngozi, alikuwa anavishona kama vimepasuka. Bali asema wa ajinu, na nilikuwa ninakanda unga. Walam akun uhsinu akhbizu, na nilikuwa mimi siwezi kupika mkate. Azungumza hivyo, na huu ni ushahidi hapa. Si kosa mwanamke kuwa hajui kupika vitu fulani, si kosa la kumtia dosari mke huyo na kumsema ikawa humtoi mdomoni kwa sababu kuna vitu hajui kupika. Wanawake si namna moja, na Allah anawafadhilisha wanawake katika mambo hayo. Mfunze, tafuta watu kumpa mwongozo, asipojua basi, kwani lazima? Kwa hiyo anasema Asma, walam akun uhsinu akhbizu, na nilikuwa mimi siwezi kupika mkate, na ndicho chakula kikubwa cha Waarabu hicho. Wa kana yakhbizu jaratun li min al-ansar, na walikuwa wananipikia mimi mkate majirani zangu, wanawake jirani zangu wa Kiansari. Mnafahamu Asma ametoka Makka, ni muhajira, ni katika wanawake wa Makka. Sasa walikutana na waungwana pale Madina, wanawake wa Kiislamu wenye utu na dini, na walikuwa wakiwapenda sana ndugu zao kutoka Makka, waume kwa wake, wanaume wakiwapenda wanaume wenzao wa Makka sana, na wanawake wa Madina walikuwa wanawapenda sana ndugu zao waumini kutoka Makka ambao wamehamia katika mji wao. Miongoni mwa alama za mapenzi yao, Asma anasema mimi nilikuwa sijui kupika mkate, na walikuwa wanawake majirani zangu wa Kiansar ndio wananipikia mkate. Alafu tazama anavyowasifia, wa kunna niswata sidqin, na imekuja katika baadhi ya matamko sadqin, na hiyo ndio sawa sawa.
Wa kunna niswata sadqin, na walikuwa ni wanawake wa kweli. Hawa wanawake wa Kiansari hao ambao walikuwa wanamsaidia kumpikia mikate. Wa kunna niswata sadqin, na walikuwa ni wanawake wa kweli, watu wazuri sana. Kisha anasema wa kuntu anqulu nawa min ardhi Zubair allati aqta'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala ra'si. Asma anasema na nilikuwa mimi nabeba chakula cha wanyama. Annawa ni yale matumba ya tende au kokwa za tende. Ilikuwa zile kokwa Waarabu wanazichukua na kuziroweka kwenye maji, alafu zinatwangwa, kinakuwa ni chakula cha wanyama, farasi wao, ngamia wao wanakula kile. Sasa Asma anasema wa kuntu anqulu nawa, na nilikuwa mimi ninabeba zile tumba za tende min ardhi Zubair, kutoka kwenye shamba la Zubair, allati aqta'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shamba ambalo amepewa na Mtume wa sallam aliendeleze. Zubairi hakuwa na shamba isipokuwa hili shamba alipewa na Mtume wa sallam ili aliendeleze, alilime, yani alime yale mazao achukue yeye, lakini shamba si miliki yake, ni shamba la Waislamu, ni milki ya Baitul Mali. Asema nilikuwa ninabeba yale matumba ya tende kutoka kwenye ardhi ya Zubair, ardhi ambayo aligaiwa na Mtume wa sallam. Anasema Asma, ala ra'si, ninabeba mizigo hiyo kwenye kichwa changu. Anasema wahia minni ala thuluthai farsakh. Sikiliza habari hapa. Na hiyo ardhi wahia minni, na hilo shamba liliko na mimi, wahia minni, na hiyo ardhi hiyo kutokea pale nilipo mimi, kwa maana nyumbani kwake anapoishi mama Asma, asema ala thuluthai farsakh, umbali wake ni farsakh theluthi mbili, ni theluthi mbili za farsakh. Nini maana ya farsakh? Haya ni masafa. Wanasema wanawachuoni farsakhun ni masafa ya maili tatu, maili tatu. Na maili moja kwa hesabu za kileo wanasema ni mita 1600, ndiyo maili moja. Na ndiyo maana maili moja kwa hesabu za kilomita ni kilomita 1.6, kwa sababu kilomita moja ni mita 1000. Sijui unaelewa hapo. Kwa hiyo wanasema farsakh ukubwa wake ni maili tatu. Kwa hesabu za kileo za kilomita, maili moja ni kilomita 1.6. Kwa maana farsakh moja ni kilomita 4.8, ndio maili tatu hizo, kwa sababu maili moja kilomita 1.6. Kwa hiyo maili tatu ukipiga 1.6 mara tatu utapata ni 4.8, si ndio? Mliokwenda shule, lakini wengine hamtonielewa. Kwa hiyo kwa ufupi, ilikuwa umbali wa hilo shamba mpaka nyumbani kwake mama huyu binti Asma radhiyallahu ta'ala anha ni takriban theluthi mbili ya farsakh, kwa maana theluthi mbili ya kilomita 4.8. Kwa maana ni kilomita ngapi ilikuwa? Kilomita 3 na kitu. Asma tuambia kwamba alikuwa anatembea umbali kutoka shambani kwake hadi nyumbani kwake ni zaidi ya kilomita 3, na ana mzigo wa chakula cha mifugo kichwani kwake. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Wa kuntu anqulu an-nawa, anasema na nilikuwa mimi nabeba chakula kile matumba ya tende min ardhi Zubair, kutoka kwenye ardhi ya Zubair, allati aqta'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ardhi ambayo amempa yeye Mtume sallam ala rasi, juu ya kichwa changu.
Wa hiya minni ala thuluthai farsakh, na hiyo ardhi kutoka kwangu urefu wake ni theluthi mbili za farsakh, yani zaidi ya kilomita 3. Hawa ni wanawake wa kisahaba, haulai nisau salaf, hawa ndio wanawake wa kisahaba. Tazameni namna walivyokuwa wanafanya kazi zao. Leo ukiwa na mke mwenye kufanya kazi hizi mathalan, utaambiwa maneno makali sana. Sasa wewe umeoa mke au trekta? Maneno haya lazima utaambiwa. Na kazi kama hizi kwa hakika hakuna katika majumba yetu kwa asilimia kubwa, lakini hizo ambazo ziko pia hazifanywi. Pana uvivu mkubwa sana sana. Imekuwa leo kutafuta wasichana wa kazi ni kama jambo la faradhi, na ukiwa hujalifanya kama vile wamuonea mwanamke, wamdhulumu. Yaani wanavyoamini wanawake wengi, zile kazi za nyumbani watakiwa ufanye wewe. Yaani wanavyoamini watu wengi kama ni lazima, yaani pia na wewe uoshe vyombo, udeki, ufanye hivi. Hili jambo haliko hivyo. Kisheria ni kwamba mwanamume kwa mapenzi yake ni vizuri baadhi ya wakati kumsaidia mkewe. Hayo alikuwa akiyafanya Rasul alayhi salatu wasalam akiwa nyumbani na faragha zake, akishughulika na kazi za nyumbani, akiwasaidia wake zake, akiwasaidia wake zake. Hii lugha kama anavyosema Ibn Uthaymeen, asli kazi za nyumbani ni za wanawake. Mara nyingine Mtume akifanya msaada, na hii yaonyesha mapenzi na kwamba wale ni binadamu, lakini haina maana kwamba wewe ukae mguu juu hufanyi kazi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili ni jambo muhimu sana, ni jambo la 25, wanawake wengi kuzembea kuyasimamia mambo ya nyumbani, kuyawacha. Jitahidi sana ufahamu kwamba hili jambo ni jukumu lako na unapata thawabu ukitakasania katika suala hili, kwa kuwa ni katika majukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekubebesha ewe mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo ule uongo ambao wanawake wengi wanaambiana, kazi yako ni kuja kupaka wanja tu na lipstick na kutia hina na kutia piko, kukaa tu kumsubiri mume, hakuna kufua wala kupika wala kudeki, huo ni uongo. Katika majukumu yako ni shughuli za nyumbani kwako, tena uzifanye vizuri sana. Na mwanamke bora ni yule ambaye anajua majukumu yake, huyo ni bora sana. Allah akijalia ukipata wasaidizi ni khair, neema min Allah subhanahu wa ta'ala. Una wasichana uko nao, una ndugu uko nao, ikawa mwasaidiana katika khairi, hiyo ni khair. Lakini pana wengine pia wakipata wasichana watoto wa watu, wao ni mabwana wakubwa, wataka mpaka wanawishwe, hawafanyi kazi kabisa. Hao wasichana watakoma. Kijiko kiko hapo pia hawezi kukileta. Leteni kijiko jamani, kiko pale. Akinyosha mkono akipata. Huu mwenye huu hakuna. Wale ndugu zako pia. Kwa hiyo tunasema si kwamba msitafutie wasichana wa kuwasaidia, wakipatikana ni kheri, hakuna ubaya kuishi nao kwa wema wasichana hao, lakini wakiwa hawapo na wakiwepo, fahamu pia majukumu yako mwanamke ni kushughulikia nyumba yako. Hilo limeeleweka eh? Tayeb. Jambo jingine ambalo nataka nilitaje leo ni jambo la 26, na huu pia ni mukhalafa wa kisheria, na hili ni jambo baya kabisa. Asema nashru almar'a ma yaduru bainaha wa baina zawjiha min ahadith wa asrarin au khilafat inda alaqarib wal asdiqa والصديقات، وخصوصا الأمور المتعلقة بالمعاشرة الزوجية. Jambo la hatari kabisa. Jambo la 26 ni nashru almar'a ma yaduru bainaha wa baina zawjiha, ni kutangaza mwanamke, kueneza, kutangaza mwanamke yale yanayojiri baina yake yeye na baina ya mumewe, kuwa na tabia ya kusimulia mambo ya ndani kwake. Na pana watu kabla hawajaulizwa wenyewe hupenda kutoa habari, hawapitwi hao. Sasa kwa kule kupenda kuzungumza, akikosa ya kuzungumza ya watu, basi akazungumza ya kwake, na wengine huzungumza mambo ya ndani. Katika makosa mabaya kabisa ambayo hatakiwi kuyafanya mwanamke wa Kiislamu ni tabia ya mwanamke kueneza yale yenye kujiri baina yake yeye na baina ya mumewe ndani, miongoni mwa mazungumzo yao wenyewe au siri zao au mizozo iliyoko baina yao, baina yake mwanamke na mume wake, akawa anayazungumza hayo inda al-aqari, anazungumza kwa ndugu zake wa karibu, wala sio kwa ajili ya usuluhishi. Mwenyewe ni kidomo wazi huyo, apenda kusema kama kasuku, atasema tu, kuzungumza tu, wajue tu basi waende. Kuyazungumza hayo kwa ndugu wa karibu, wal asdiqa, au kwa marafiki zake, akayazungumza hayo mwenyewe mwaita huku kwenu kwa mashoga zake, akawaelezea. Wal asdiqa, na ndugu, wasadiqati, kwa maana ndugu wa kike, mashoga zake hao. Wa khususan, na hasa hasa al-umur al-mutaalliqa bil muashara zawjiyya, na hasa hasa yale mambo ambayo yanamfungamana na tangamano la kindoa, kuzungumza yale mambo ya ndoa yale kwa watu, kwa wanawake wenzako, kwa baadhi ya jamaa zako, kwa rafiki zako. Hilo jambo halifai, ni katika makosa. Kwa hivyo katika makosa makubwa ambayo hutaki mwanamke wa Kiislamu kuyafanya, na wala usisifike na tabia hii mbaya, ni kuwa na tabia ya kueneza mambo ya ndani kwako. Ikiwa kuna mazungumzo mmezungumza wenyewe na mumeo, mkiwa ndani, mkiwa kitandani kwenu, yasitoke. Kama pana siri, usiwe na tabia ya kutoa. Hata kama pana mizozo, pana ugomvi fulani baina yako na mwenzako, si sawa sawa kuwa unamueleza kila mtu, si sawa. Ikiwa hakuna budi ugomvi wenu kuelezwa, basi waelezwe wahusika, wale watu ambao watasimamia kuuondosha ugomvi huo na kusuluhisha, na si kila mtu anaambiwa jambo lako. Kwa hiyo watakiwa mwanamke wa Kiislamu uwe na kifua. Unapokuwa una majukumu katika nyumba, ushaolewa, una kwako, watakiwa uwe una kifua cha kuhifadhi mambo yako. Usiwe na tabia ya kueleza kila jambo lako. Hapa ni mambo yote kwa ujumla, lakini hasa hasa jambo baya kabisa ni kueleza yale mambo ya unyumba. Hili jambo halifai, na ikafikia watu kutoa siri zao, na haya ni maajabu makubwa sana. Na haya hayasemwi tu hivi hivi, yapo kwa baadhi ya wanawake, pamoja na kwamba kwa wanawake waliojifunga na dini mambo kama haya ni machache, siwezi kusema hakuna, lakini kwa wanawake wengine wa kawaida ambao hawana maisha ya kidini, hili ni jambo la kawaida kwao. Nasema kwa sababu ninawadhania vizuri wanawake as-salafiyat. Nasema haya kwa wanawake wa kawaida wa mitaani wasioishi kidini na familia zao na waume zao, kuzungumza siri za majumba yao, hata yale mambo ya kindoa ni jambo la kawaida kwao. Watu wakataja mpaka makovu ambayo wako nayo waume zao au yuko nayo yeye. Utashangaa wewe una kidonda kimejificha ndani. Si rahisi mtu ukiona labda yule anayekuona wakati huna nguo ndio atakiona kidonda hiko, lakini pana watu wakijua na wala hujakuwa nao kwamba una donda tumboni, au bwana akaungua kwenye paja lake, kaungua kwenye paja. Kajuaje? Ni mke asiyokuwa na adabu anayasema hayo. Pamoja na mume wangu yule ana bonge ya kovu hapa kwenye paja hapa kubwa hilo, zamani aambiwa alikalia uji.
Tabia gani hii? Na mfano wa lugha hizi wajifanya kwamba wasimulie jambo la maana, lakini ndio watoa siri, wamwangaza mwenzako hivyo. Na mambo kama haya pia wanayo baadhi ya wanaume, wake zao wanajulikana kila kitu, vijiweni kwenye kahawa huko, vijiwe vya drafti, vijiwe vya pool table, mambo yote ya mkewe yanajulikana, na nguo yenye kumpendeza ni ipi, na mambo kama haya. Jambo hili jamani halifai. Kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna min sharri an-nasi 'inda Allahi manzila yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdhi ila imra'atihi au tufdhi ilayhi thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi. Sikiza hadithi hii adhim, hadithun akhrajahu Imam Muslim rahimahullahu ta'ala wa Abu Daud. Hadithi hii ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na pia hadithi hii ameitaja al-Imam Abu Daud kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna min sharri nnas, haika miongoni mwa muovu katika watu, miongoni mwa muovu, mtu mbaya, miongoni mwa aliye muovu katika watu, inda Allahi, inna min sharri nnasi inda Allahi manzila. Naam, miongoni mwa aliye mbaya zaidi katika watu, inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, manzilatan, nafasi yake, mwenye nafasi mbaya zaidi katika watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Mtume anasema arrajulu yufdhi ila imraatihi, ni mwanaume ambaye anastarehe kwa mke wake, au tufdhi ilaihi, au mwanamke anastarehe kwa mumewe, thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi, kisha anatangaza mmoja wao wawili hao, ima mke au mume, siri ya mwenzie. Alifdha maana yake hapa wanasema ni almuashara na ni kinaya ya jimaa. Kwa hiyo huyu ni mtu mbaya mwenye daraja mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ni mwanaume mwenye tabia ya kustarehe na mkewe au mke kustarehe na mumewe, kisha baada ya hapo anatoka mmojawapo na kueneza siri ya mwenzie. Ni katika watu wabaya kabisa hawa, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo lisilofaa, ni katika akhlaki mbaya. Siri yako ibakie kwako, mambo haya hayasemwi. Mtu mwenye tabia hiyo ni mtu wa shari, si tabia wanawake wa Kiislamu wenye dini. Haya ni mambo yanafanywa na wanawake wahuni, ndio wenye kuyasimulia mambo yao, wakasifia hili, wakasifia lile, wakasifia hili. Mtu akamsifu mumewe kweli kweli kwenye kikao cha kusuka, au akamponda kabisa kwamba anaishi naye kama ajali tu, na mfano wa hayo si sawa. Hili ni jambo la 25, ni jambo la hatari, na mimi nitaishia hapo, nimelifunga litabakia kama lilivyo. Jambo la 26, 26, 27. Tayib, jambo la 27 katika mambo ambayo pia ni makosa kwa wanawake wa Kiislamu, nalo ni jambo muhimu pia, barakallahu fikun, na haya nitayataja haraka haraka kwa sababu ya wakati. At-taqlilu min al-injabi was-sa'yu litahdidi an-nasli lighairi darura kamaradhin wa ghairi mimma yuaddi ila naqsi al-umma al-islamiyya. Jambo hili nisikizeni kwa makini sana, ni katika mambo muhimu sana. Ni suala at-taqlilu min al-injab, ni suala la kupunguza kuzaa.
Na kuogopa kuzaa. At-taqlilu min al-injab ni suala la kupunguza katika kuzaa. Wasayu litahdidi nasli, na mtu kufanya juhudi za kupanga uzazi, na mtu kufanya juhudi za kupanga uzazi lighairi dharura, pasi na dharura yoyote, haumwi wala hakuna dharura yoyote ya kimaisha ambayo inampelekea kuogopa kuzaa. Mimma yuaddi ila naqsi al-umma, jambo ambalo linapelekea katika kuupunguza umma, ila naqsi al-umma al-islamia, jambo ambalo linapelekea kuupunguza umma wa Kiislamu. Hili nalo katika makosa. Ni tabia ya wanawake wa Kiislamu kuto kupenda kuzaa, ikawa wamerithi tabia za makafiri min ahli al-gharb, watu wa magharibi huko. Wao wanaume wao na wanawake wao wamepandikizwa fikra, na fikra hizo zimeota kwenye vichwa vyao. Ni watu waoga sana wa maisha. Kwa uoga wa maisha walivyojengwa, utadhani wao wamejiumba alafu wanajiruzuku. Yani ndio tabia ilivyo ya makafiri, kana kwamba wamejiumba alafu kana kwamba riziki wanajipa wao. Na hakika hawa mabwana makafiri hawa hawana imani ya akhira wala imani ya kuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanaishi kwa hofu. Ni tofauti na Muislamu mu'min, moyo wake umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min ana yaqini anna hunaka ar-Rabb subhanahu wa ta'ala ar-Raziq, yuko Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwenye kutoa riziki, al-Khaliq al-Mudabbir, muumba mwenye kuyaendesha mambo, ambaye anaumba alafu analea. Na Allah subhanahu wa ta'ala haumbi akatelekeza. Sasa pana watu ambao wamejifananisha na wa magharibi, wanaogopa kuzaa. Mwenyewe ashajipangia, mimi watoto wangu wawili, sana sana watatu basi. Nini maisha hii hali ilivyo ngumu, kuna kusomesha, kuna kadha, kuna kadha. Sasa hizi lugha si za Kiislamu. Wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kitambaacho ardhini ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala pana riziki yake. Kwa hivyo tabia hii ya kuogopa kuzaa, hizi ni mbinu za wa magharibi, na leo zimewaingia wanawake wengi wa Kiislamu, waogopa sana watoto. Na huko kliniki huko kuna maneno mengi sana sana, wengine wakikerwa mpaka hawaendi. Mtoto wangapi huyu? Dada, na miaka mingapi? Ana miaka 24. Tayib, mtoto wangapi huyu? Mtoto wangu watatu. Watatu? Wazaa namna hii? Wazaa kama panya. Lele maneno hayo. Usidanganyike wewe, usikubali mume wako atakuzeesha, uzeeke wewe, yeye abakie kijana, ukishazeeka au mwingine. Ndio lugha hizi wapewa. Kuona mtu karudi mnyonge, na wengine wanaanza kutumia huo uzazi wa mpango kwa siri, kwa sababu ya fikra hizo wanazoangizwa na ushawishi huu. Mtu unaona meza madonge huko, au apigwe masindano huko, au wengine watia vipandikizi kwa siri siri, wala una habari nini, aogopa watoto. Mambo haya yameanzia kwa baadhi ya wanawake, lakini iko midume pia mipumbavu pia, amtia mkwara hasa mkewe kwenye swala la kuzaa, amtisha. Sasa hili jambo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu halina nafasi. Sisi tumependezeshwa katika sheria kukithirisha kuzaa, ni jambo zuri katika sheria yetu. Na kama alivyosema siku moja ustadhi wetu Abul Fadhl, haya mambo ya kuogopa watoto haya sisi kwetu katika Uislamu hakuna. Ama hawa watu wenye kuogopa kuzaa wenyewe wajiunge kikundi chao huko, wakae pamoja, waungane, waanze kuofishana. Lakini sisi tunaamini ni jambo la dini, na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kupendezesha hilo, na watoto ambao Allah anatupa yeye ndo amedhamini kuwapa riziki, na sisi ni sababu tu. Nani alikwambia wingi wa watu ndio uchache wa riziki? Nani alikwambia uchache wa watu ndio wingi wa riziki? Nani amekudanganya wewe? Riziki haina mambo hayo.
Allah ni Razzaq, anaitoa riziki kwa kipimo kwa atakavyo. Ingelikuwa uchache wa watu ndio utajiri, mabachela wengi wangekuwa matajiri. Lakini tunao vijana mabachela humu, hana mke wala mtoto, hana hata sehemu ya kula, nafsi yake imemshinda. Ukifika wakati wa kula lazima atafute kwenye nyumba ya aliyeoa, ima kwa dada yake aliyeolewa au kwa rafiki yake au kwa ndugu yake, ndio akapone huko, kama wanavyosema vijana, akale peke yake, nafsi imemshinda. Lakini wewe una mke, una watoto, unakaa na wasichana kadhaa na mnakula mpaka wanataka kufanya israfu. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala, na wingi wa watu ndio baraka, na unakuwa unatanawaa katika riziki. Ikiwa leo hujakadiriwa kupata wewe, iko ya mtoto wako, iko ya mkeo, iko ya msichana unayekaa naye, hulali njaa. Na haya tunayazungumza sisi tukiyaona, walillahi alhamd, na Allah ameturuzuku na tunakwenda kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mitaani watu wanaogopa sana watoto sana. Mwanamke wa Kiislamu usibebe fikra hizi. Nitakusomea baadhi ya hadithi hapa zinazoonyesha umuhimu wa kukithirisha kuzaa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekuruzuku hilo, kwa sababu mnafahamu pia swala la kuzaa si swala la ujanja wala uwerevu. Al-injab rizqun min Allah subhanahu wa ta'ala, swala la kuzaa ni riziki kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anapangilia kwa waja wake kwa atakavyo. Kwa hiyo hakuna, sio swala la ujanja hili kwamba wewe ni mwerevu sana, wewe ni kiboko. Masala ya uzazi hayana mambo haya kwa sisi Waislamu. Tayib, hadithi ya Ma'qil bin Yasar radhiyallahu ta'ala anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala. Sikiliza hadithi hii ya Ma'qil yenye kuzungumzia mambo ya kuzaa na ubora wake. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ametaja Imam Abu Daud wa Nasa'i na wengineo, wa huwa hadithun sahihun. Anasema Ma'qil ibn Yasar, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallam, faqala, akasema inni asabtu imra'atan dhata hasabin wa jamal. Amwambia Mtume huyo bwana, mimi nimempata mwanamke mwenye ukoo mzuri, kwa maana mwenye nasab tukufu, na ni mwanamke mwenye uzuri pia. Wa innaha la talidu, amwambia lakini huyo mwanamke hazai. Afa atazawajuha, je ni muoe mwanamke huyo? Huyu bwana amuuliza Mtume alayhi salatu wasalam. Qal, Mtume akamwambia la, hapana. Thumma atahu thaniya, kisha akamjilia mara ya pili. Fanahau, Mtume akamwambia hapana, usimuoe. Thumma atahu thalitha, kisha akamjilia mara ya tatu huyu bwana, Mtume akamwambia maneno haya, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum. Mtume amwambia oweni wanawake wenye mapenzi kwa waume, wanawake wenye kujua kupenda waume zao, waoweni hao, na waoweni wanawake wenye kuzaa sana. Fa inni mukathirun bikum, mimi ni mwenye kujikithirisha na nyinyi, yani kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Wingi wa umma huu utamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na utamfanya ajione bora na mwenye fahari na mwenye raha mbele ya umma mwingine. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye riwaya nyingine imekuja kama alivyotaja Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, tazawwaju alwaluda alwaduda, oweni wenye mapenzi wenye kuzaa, fa inni mukathirun bikum alanbiya, haika mimi ni mwenye kujikithirisha kwa nyinyi kwa wingi wenu mbele ya manabii, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ewe mwanamke wa Kiislamu, fa min maqsudi nikah kathratu nasli, miongoni mwa makusudio ya ndoa kuwepo ni kukithirisha kuzaa, ikiwa hilo umeruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Ihya Ulumuddin amesema fi zawaji fawaidun, katika kuoa kuna faida. Akasema khamsa, nazo ni faida tano. Katika kuoa kuna faida tano. Akaanza kusema alwaladu, faida ya kwanza ni mtoto, wa kasru shahwa, na kuyakata matamanio, wa kathratu alashira, na kupata jamaa wengi, kuwa na watu wengi, wa mujahadatu nafs bilqiyami bihin, na pia kuipinda nafsi yako kwa kuwasimamia wanawake, kwa sababu kuwasimamia wanawake si jambo dogo. Ukitaka kujua si dogo, oa kwanza. Kwa hiyo pia kujipinda kwenye kusimamia wanawake na kuwaongoza ni jambo kubwa sana, ni katika faida hizo. Thumma dhakara, kisha akataja Alimamu Al-Ghazali, in qasada bizawaji at-tanasula kana qurbatan yujaru alaiha man hasunat niyatuhu. Asema thumma dhakara, kisha akataja Alimamu Al-Ghazali, in qasada bizawaji, ikiwa mtu atakusudia kwa kuoa kwake at-tanasula, kukithirisha kuzaa, kana qurbatan, jambo hilo litakuwa ni qurba, yujaru alaiha, analipwa juu ya jambo hilo, man hasunat niyatuhu, yule ambaye imekuwa nzuri nia yake. Kwa hiyo kuzaa katika Uislamu ni jambo lenye kupigiwa chapuo. Yaani sisi twahimizana tuzae, watu wazae sana bila kuhofia mambo ya riziki. Ikiwa uzazi uko nao na Allah amekuruzuku, hakuna sababu ya kuogopa hilo. Sasa kuna baadhi ya wanawake ni waoga sana na wamebeba fikra hizo na hawapendi kuzaa, na kuna ambao kwa kulichukia jambo hili pia Allah amewapa mtihani, wakazuia watoto kwa njia mbalimbali. Sasa pale ambapo wanataka watoto hawapati, lakini wengi wao utaona walichezea afya zao wakati ule wana uwezo wa kuzaa kwa mambo ya kipuuzi, sijui ninasoma, sijui mwingine ninafanyaje, nisubiri nimalize kusoma kwanza. Kwa hiyo unakuta watu wameolewa wanazuia kuzaa, wengine wakapata maradhi ya kuendelea. Ama ikiwa mtu ana maradhi mathalan hawezi kuzaa tena, ameshauriwa na madaktari wenye kuaminika, hapo Uislamu utaangalia afya yake, utaangalia maslahi. Au mtu amepangiwa kwamba wewe kwa mujibu wa afya yako watakiwa kila mtoto mzae angalau kwa baada ya miaka 3 au 4. Kwa hiyo ukizaa usikubali tena kupata mimba hapo katikati, kwa sababu utadhurika afya yako au utamdhuru mtoto wako. Haya matatizo yapo, watu kama hawa wana hukumu zao maalum, na hilo litafaa na litapangiwa vigezo vyake na hii dharura kwa mikidari yake. Lakini kutoa lugha za kuchukia kuzaa na kuona kuzaa watoto wengi ni kujizeesha, hizi lugha waachieni makafiri wasiokuwa na muongozo, na si lugha za wanawake wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu wanazaa sana tena sana. Tayib, jambo ambalo nitamalizia leo, hayo mengine yatakobakia nitayamalizia kesho insha Allah taala, inil hayatu baqiya, ikiwa uhai upo. Na hili ni jambo nadhani la 20 na ngapi hili? Ni jambo la 28. Tayib, ni kosa pia, ni mukhalafa al-uzufu ani zawaji bihujjati ad-dirasa wa ghayriha au annaha ma zalat saghira fi sin. Jambo hili nalo ni katika jambo mambo mabaya pia, ni suala al-uzuf ay az-zuhd ani zawaj, ni suala la kujiweka mbali na jambo la kuolewa, yani kulipa nyongo, kuto kulitaka wala kulijali. Ndio maana al-uzuf. Al-uzuf hii katika lugha maana az-zuhd ni kulipa nyongo na kuto kulitaka jambo la kuolewa, bihujjati dirasa, kwa hoja kwamba mtu anasoma, wa ghairiha, na zisizokuwa hizo katika hoja za ovyo ovyo ambazo zinatolewa na baadhi ya wanawake, au annaha ma zalat saghira, au zinatolewa hoja kwamba binti bado mdogo, kwa sababu wanawake wamejiwekea umri ambao wafaa kuolewa, sio umri wa sheria. Sheria mwanamke aweza akaolewa hata akiwa mdogo, duna albulugh, kabla hajabaligh. Uislamu unaruhusu binti huyo kuolewa, lakini binti ambaye hajabaligh haingiliwi mpaka akiolewa. Kwa kuna suala kuolewa mbali na suala kuingiliwa mbali, lakini binti wa Kiislamu anapokuwa amebaligh, huyo yuko tayari kuolewa na kuingiliwa. Sasa pana watu wanakataa kuolewa kwa hoja kwamba ni wadogo, lakini ukiwatazama kwa mujibu wa vigezo vya Kiislamu ni mabinti washabaligh, sheria inawazingatiwa ni wakubwa, dalili zote za baligh kwa wao zimetimia. Waswahili wanasema washavunja ungo. Hawa wanafaa kuolewa. Sasa kutoa hoja za udogo, na hoja hizi wanatoa Waislamu, na wala hakuna kizuizi chochote, sio nchi imezuia wala hakuna athar, huwezi ukafungwa wewe, hakuna madhara yoyote. Hili jambo ni kosa. Kwa hiyo al-uzufu ani zawaj, kulichukia na kuliacha swala la kuolewa bihujjati dirasa. Na hii hoja imekuwa ndiyo hoja kubwa leo, hoja ya kusoma. Na mtu akishasema hivyo watu wote wanamsikiliza, utadhani amesoma aya au hadithi, na wazee wote wanakubali maneno aliyozungumza mtoto ni maneno ya msingi sana. Yapi hayo ya msingi? Anasoma. Kwa mujibu wa sunna hiyo si hoja, kwa sababu kuolewa ni bora kwake kuliko huko kusoma. Kutamhifadhi na shari nyingi ikiwa aliyekuja kumuoa ni mtu mwenye kufaa. Nisikilizeni kwa makini. Ikiwa huyo muoaji ni mtu mwenye kuaminika dini yake na tabia yake, basi mwanamke kukaa chini ya mume akahifadhiwa dini yake na mwenendo wake ni aula kuliko kuzurura katika maeneo ya kutafuta hiki na kile. Lakini pia kwa wale ambao wanasoma masomo ya dini, tunalipendezesha jambo hilo. Pia kusoma dini si sababu ya kuzuilia kukuolewa, isipokuwa unaweza ukaweka utaratibu na ukaomba ombi la kuendelea kusoma hata ukiolewa. Na wako hao, lakini sio utoe hoja ya kukata kwamba mimi sikubali hili kwa sababu ninasoma. Haya mambo wanayakataza wanawachuoni, na kuna mifano mingi imepigwa na Fadilatu Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah bin Baz. Ukisoma baadhi ya fatawa zake, alikuwa akizungumza na baadhi ya mabinti katika jamiat wakisoma katika university ya mambo ya kidunia, lakini wanasoma wengine udaktari, wengine wanasoma ualimu, wengine wanasomea uinjinia. Aambiwa shekhe, kuna baadhi ya mabinti wamefikisha miaka 30, miaka 40, 25, chini ya hapo hawajaolewa kwa hoja kwamba wanamalizia kusoma. Hili jambo akalizungumza sio kwa ukali sana, ni kupotosha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala na wadhifa ambao Allah ameutaka kwa wanawake. Idhan jambo hili ninalizungumza kwa haraka haraka kwa kuwa liko wazi, linafahamika, si katika utaratibu wa sawa. Watu waliofikia umri wa kuolewa na wakajitokeza kuja kuwaoa watu wenye sifa na vigezo ambavyo Uislamu unavikubali, kukataa kuolewa kwa sababu eti wanasoma ni mamoja dunia au dini. Kuolewa ni jambo la ibada, halizuiliwi na kusoma, bali kusoma kunaliboresha hilo jambo na kulifanya ulipende zaidi. Kadhalika kutoa hoja kwamba watoto ni wadogo, wakati watoto washakuwa, unataka ili awe mkubwa, basi ni vile anavyomzingatia magharibi, ashamaliza kadha, amemaliza kadha na ana ajira yake. Sasa hapo sasa akishakuwa na ajira yake, sasa hapo sasa wewe unaweza ukamuoa. Haya si mambo ya Kiislamu. Mkubwa, mwanamke mkubwa katika Uislamu ana vigezo vyake vimeshawekwa. Na hapa pia watalaumiwa wale wanawake ambao wanawalaumu wanawake wenzao ambao Allah amewaafikisha wakawahifadhi watoto wao mapema. Kuna baadhi ya watu wanawalaumu wanawake hao, umemwozesha mtoto wako mdogo, jamani, mdogo umeenda kumtesa. Usisikilize maneno hayo ya wanawake waliokuwa wajinga. Maadamu alishakuwa amekuwa, ukamuwaisha kumpa mume mwenye dini, hujakosea wewe. Hiyo ndiyo sheria na hiyo ndiyo sawa. Na sisi tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe hili kwa watoto wetu na familia zetu, wapate watu wa kuwahifadhi mapema, na tuwe na moyo laini kabisa pale ambapo watu wenye dini wanakuja kwetu kutaka kuoa haraka haraka, kwa sababu ndio sheria hiyo. Kwa hiyo mimi insha Allah Taala nitaishia hapa kwa muhadhara wangu wa leo. Mtanisamehe sana, muhadhara umekuwa mrefu, lakini kwa sababu nataka niyakunje kunje haya nataka kuyasema ili kesho iwe ndio mwisho wangu, na biidhnillah hapa nilipokwenda si pabaya. Yaliyobakia ambayo nimeyakusudia kuyasema kwenu, ambayo nimeyachagua naona ni muhimu kwa sasa, nitakuja kuyasema katika siku ya kesho insha Allah Taala, na mengi nimeshayasema. Bihadha alqadri kifaya. Aqulu subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah kama kuna maswali yaandaliwa nitajibu kesho. Muhadhara kesho insha Allah utakuwa mfupi, nataraji hivyo, alafu yatajibiwa maswali insha Allah taala.